Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Fayvanny, mwanadada Fayvanny ex wa Rayvanny, Mama Jaden, unajua zile anaendelea kufanya vizuri zaidi na anaendelea kuonekana ni mdada ambaye hana stress kivile kama watu wanavyomchukulia kwamba oh, mara ana msongo wa mawazo, mara sasa hivi hayuko sawa, mara imeenda ikarudi. Ni mdada fulani ambaye don't care sana, anafurahi sana na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Sasa kuna video hapa by TikTok kaweza kuiposti mwanadada huyu akiwa anaenjoy kabisa, anafurahia maisha, hana mawazo yale ambayo unafikiria kwamba atakuwa anateseka sasa hivi. Watu wamekuwa wamechukulia kwamba labda Fahyma ameshindwa kumove on, Fahyma anateseka, Fahyma si mara imeenda ikarudi, lakini Fahyma mnamuongelea nyie kwamba ana msongo wa mawazo, hata haya mawazo hana hata kidogo, yuko sawa kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida kama dawa. Sasa kaja kaposti hapa video kwenye page yake ya Instagram na kuja kunaona hapa kuna page moja hapa ya udaku imekuja kuchukua na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Hebu kwanza angalia video alafu je tuone walisema nini wadaku. Kabla tutakuangalia video hapa, akaja kusema kwamba nyie acheni utimu, huyu mtoto ni kisu sana ise. Fahyma ni mzuri sana kiukweli. Mimi nimesema kwamba mimi nimeinua mikono kwa huyu mtoto, Paula wenu haingii hata kidogo. Kwamba tukiweka utimu pembeni, tukasema kwamba tumsifie Fahyma ni mzuri sana zaidi ya sana. Yani sema tu ni kwamba watu wana utimu ule unafiki nafiki hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba Fahyma yuko vizuri sana. Huyu anasema kwamba yeye amenyosha mikono. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba hata uwe mzuri demu ukishakuwa mfupi, basi wewe hauna mvuto kabisa, wala habari yako haipo tena. Anasema kwamba hata uwe mzuri kiaje, demu ukishakuwa mfupi, wewe hauna uzuri wote tena na habari yako haipo tena. Unasema kwamba jamani, sasa mbona sasa hivi amekuwa kaandika vitu vya ajabu hapa. Unasema kwamba yani kabadili dini kila kitu, lakini wapi Rayvanny kamwacha. Lakini Rayvanny ashaelezeaga hili swala kwamba kubadili dini, anasema kwamba Fahyma hakubadili dini. Na siku ile mnamuona yupo kanisani, video inasambaa, picha zinasambaa yuko kanisani. Ilikuwa ni siku ambapo alikuwa ameenda kumbatiza mtoto wake. Yule mtoto alikuwa bado ni mdogo, bado anahitaji kuwa karibu na mamake. Kwa hiyo ndio maana akaonekana wapo na mama. Lakini sio kwamba Fahyma alibadili dini. Fahyma alibaki na dini yake, alibaki kuwa Muislamu. Lakini sio kwamba alibadili dini kwa sababu ya Rayvanny. Wanasema kwamba mwanamke hata awe mfupi vipi, ataendelea kubaki kuwa mwanamke tu na raha zake itabaki pale pale, hamna mambo mengine. Acheni kuchukia basi nyie. Kwamba yani Rayvanny anamwacha mwanamke kama huyu alafu anamfuata Paula. Isee, uchawi upo kweli. Mwanamke akamilika, mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, anavutia, alafu bado unaenda kupambana na mtoto mdogo mwanafunzi. Kweli wanaume, mchunguzi wa akili zenu. Wanasema kwamba chui jike ndo huyu na hakuna mwingine hata mseme nini. Huyu ndo chui jike na hakuna mwingine hata mseme nini. Wanasema kwamba hivi huyu ni kweli amezaa? Mbona kama zero kilomita kabisa huyu mtoto huyu. Inaonekana Rayvanny alikuwa anamuogopa. Alikuwa anamuogopa kufanya nini sasa, kukutana naye au kufanyeje? Kwa sababu unasema amezaa kabisa na mtoto. Sasa unaona hadi mabadiliko katika mwili wake inaonekana kabisa. Unasema kwamba na hizo jamani, unasema kwamba bado najiuliza tu jamani, da Rayvanny na maana haoni kabisa kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Mbona sisi tunamuona ni mzuri kuliko hata huyo Paula, lakini kwaye kang'ania kule kwa Paula. Jamani, masuala ya mahusiano ni siri ya mtu by the way. Unajua yeye Rayvanny sisi tunamuona Fahyma wa nje, muonekano wake tunavutiwa nao, tunaona jinsi alivyo, labda kusema rangi yake, kusema da mwanamke mzuri, lakini huwezi kujua ndani ana kitu gani cha tofauti kabisa na Paula. Paula unakuta kuna kitu ambacho ni special anacho kwa upande mwingine sasa ambacho Fahyma hana. Ndio maana Rayvanny kaganda kule. Sisi tunakuwa tunaangalia, labda unamwangalia Paula sura yake ilivyo na Fahyma sura yake ilivyo, unaona Mbona kwa sura na rangi huyu hapa anamzidi mwenzie, lakini mbona kaachwa? Lakini hujui siri ya urembo ni nini kwa ndani. Rayvanny alichokitaka zaidi kwa Fahyma, kwa Paula ni kipi na kamwacha Fahyma. Sasa kwamba basi kisubutu, mbona wa kawaida sana huyu mwanamke, mbona ni wa kawaida sana, basi wewe ni kisubutu. Sasa kwamba wewe si tunajua umelipwa ufanye promotion umpromote Fahyma. Paula ni mzuri wewe, acha kabisa kujilinganisha na kumlinganisha na huyu Fahyma wako, kwanza ni mfupi. Sasa kwamba hilo wigi unanunua kiwanja, mwache abaki na usiku na kisu, eh? Kwamba hilo wigi alovaa unanunua kiwanja kabisa, abaki na usiku wake jamani, aendelee tu kuenjoy. Sasa kwamba kama kamdoli hivi kweli mwanamke ni mzuri sana, wasema wa kawaida sana. Wasema kwamba watu wanasema kwamba eti mwanamke ukimwacha ndo anazidi kupendeza zaidi. Nimeanza kuamini kweli kwamba mwanamke ukimwacha ndo anaanza kupendeza zaidi. Ya inategemeana pia yupo katika mazingira gani, kwa sababu unaweza kumwacha labda ndo wewe ulikuwa msaada wake, au ndio ulikuwa unamsaidia kila kitu, ulikuwa unampendezesha wewe. Kwa mwisho wa siku akikosa hiyo pesa ya kujipendezesha, basi hatakuwa na nuru tena aliyokuwa nayo mwanzoni. Lakini pia kama mwanamke anapambana yeye mwenyewe kupata cha kwake, kuwa na maisha yake, maana hata kama utamwacha bado ataendelea kupendeza zaidi. Kwa kina Fahyma, kina Tanasha, kina Hamisa, kina nani, wale wanawake wote ambao wanapambana kivyao vyao, licha ya kuwa wameachana na wapenzi wao, lakini still wanaonekana ni bora zaidi hata kipindi kile walipokuwepo kwa wapenzi. Unaweza kwamba mtoto Bode Samarita, mtoto mzuri huyu, mtoto anaita jamani. Mtoto mzuri, wanafaidi kinoma za ise ambao wapo karibu naye. Kwa hiyo kuwa karibu naye tumeshaanza kufaidi jamani, kweli. Unasema kwamba tatizo Lake Victoria sasa jamani. Sasa kwa sema pua yake kama iko wazi, lina matundu kama hapana ise. Anasema tatizo muda wote kanuna tu, sijui ni nini. Tabasamu sasa kidogo basi tukuone. Anasema tafuta hela wewe, acheni kuwaza mambo ya kipumbavu. Anasema kwamba kuwa mpumbavu, kuwa upumbavu ulionao kichwani mwako, kesho utaposti tena utasema huyu mtoto shoka. Huyo leo umesema ni kisu. Anasema kwamba labda jamani, anasema kwamba afu hapo ndo kwanza ana mtoto mmoja, lakini utafikiri hana hata mtoto. Sasa kama ongelea kuhusu nini tena jamani, huyu mwanamke ni mkali, inajulikana kabisa hiyo, haina upinzani. Fahyma ni mzuri, ni mzuri tena mzuri sana. Sasa kwamba Fahyma mzuri bana nyie, siku zote kapo yake irudiwe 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 tena. Sasa kama ma makeups jamani, unasema kisu. Da, ise mnanichosha kwa kweli. Unasema kwamba msichana mzuri ni yule ambaye Unasema kwamba ni wa kawaida sana huyu, usimsifie kiivo bana. Wanasema kwamba Tanga kunaga mwanamke mbovu jamani, naomba ieleweke hiyo. Wanasema kwamba hamjamzidi mamangu mie, mamangu ndo mzuri kuliko yeyote duniani. Wanasema kwamba hata awe panga sisi wa nini, kwani anatuhusu ni juu yake. Wanasema kwamba tupo tunawapenda wafupi. Wanasema kwamba anaweza kuwa kisu lakini tabia ikawa ni ya kipumbavu sana, ndio maana Rayvanny alimwacha, huenda tabia yake sio nzuri. That's why Rayvanny alimwacha, ila kafanana na Madam Rita, sijui ni mjukuu wake. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani, ndio kisha comment kwa sababu baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.